We, Malaika, embu kuwa serious kwanza. Una uhakika Zuu kakutishia maisha?
Kwana kwamba mimi ni kichaa. Nakuja mpaka kwako naongea kitu kama hicho, mimi ni kichaa, mwenda wazimu.
Sio kama wewe ni kichaa, ila hizo taarifa ni ngeni kwangu, sijui chochote kinachoendelea Shem. Basi mimi naomba nikuombe usipanic. We subiri, Zuu akirudi nitazungumza naye na imani tutamaliza vizuri.
Yaani shemeji, siwezi kukubaliana nawe kabisa. Kwa sababu mtaa mzima wote huu wanajua hizo taarifa na bado zinaendelea kuenea mtaa mzima. Kwa hiyo mimi siwezi, maana ni aibu kwangu.
Sawa Malaika, nimekuelewa, ila siku zote udugu ni kufaana na sio kufanana. Kwa hiyo mimi sioni sababu ya msingi ya wewe kutoka hapa kwenda kumripoti Zuu. Wewe huoni kama italeta mitafaruku na sintofahamu baina yenu na familia yenu? Kwa hiyo mimi nakuomba Shem, cool down. Zuu akirudi nitaongea naye na nitamaliza, sawa? Nakuomba Shem, nielewe kwenye hili. Mimi nitamaliza kila kitu. Trust me.
Sawa, nimekuelewa. Ila endapo itakuja kujirudia tena, sitokusikiliza wewe wala sitomsikiliza bibi. Sitokuja hapa tena. Itakuwa ni moja kwa moja kituo cha polisi. Na itakuwa ni mwanzo na mwisho undugu mimi na Zuri.
Kila kukicha munani haziishi tafarani, kila nikitenda wema naonekana sina fadhila.
Shem, Malaika.
Yani bora ningefanya makosa ningesema nazibiwa, kuliko hivi vijembe ninavyochimbwa mpaka najuta kuzaliwa.
Usifanye hivyo Zatiti. Hivi hauoni vibaya na hiyo hali yako? Hivi hauoni kama huo ni uchulo?
Dada, nikwambie mara ngapi kwamba siwezi kuishi bila mume wangu? Siwezi tena kuendelea kuishi bila mume wangu dada. Mbona hutaki kunielewa?
Ninajua kwamba huwezi kuishi bila mume wako, lakini Zatiti, jionee huruma na hiyo hali yako. Hivi haya machozi unayoyatoa hapo yanapodondoka hapo tumboni, unajisikiaje? Huoni kama unamchulia huyo mtoto? Eh? Utalia paka lini ndugu yangu?
Dada.
Nini? Zatiti? Zatiti?
Oh, dada.
Unajisikiaje?
Dada, tumbo.
Hebu nyosha kwanza mguu.
Mama. Dada, nisaidie.
Ngoja basi.
Oh.
Zatiti.
Oh. Mama.
Yaani mke wangu, kusema ukweli nashindwa kukuelewa kabisa. Hivi umepata wapi ujasiri na uthubutu wa kutoka hapa nyumbani na kwenda kumnyoshea kisu Malaika? Na unajua kabisa yule ni dada yako. Hivi unadhani kwa kitendo ulichokifanya kinaleta picha gani kwenye familia yetu? Wewe Malaika amekukosea nini? Kusema ukweli mke wangu, umenifedhehesha kweli kwenye hilo.
Wewe umejuaje?
Nani mwingine kaniambia zaidi ya bibi? Bibi kanielezea kila kitu.
Sawa sawa. Kumbe mawazo yangu yanapita mule mule. Fikra zangu ziko sawa kabisa. Nilipokuwa nafikiria kwamba wewe na bibi mna siri nzito, lakini mnanificha ficha tu, mna kazi ya kuniongopea. Aya, akakwambia nini? Kama jambo linanihusu mimi, wewe alichokwambia ni kipi?
Sasa cha ajabu nini hapo mke wangu? Kaniambia mimi kwa sababu mimi ni mume wako, nina mamlaka juu yako. Kwa hiyo mimi sioni shida yeye kunielezea matatizo unayopitia.
Bibi huyo huyo ndo aliniambia mimi kwamba wewe umechepuka na dadangu. Mimi nina dada mwingine hapa mjini zaidi ya Malaika.
Irene, Irene binti yangu.
Mama, karibu.
Asante. Uko bize mpaka usiku?
Amna mama, namalizia tu alafu naenda kupumzika.
Huu muda wa kulala mamangu, unamalizia nini? Ulikuwa umebakiza nini kusaidia mama muda wa kupumzika ukapumzike?
Amna mama wangu, hata usijali, nimemaliza tu, nilikuwa napanga na hivi kwa ajili ya kusafisha kesho, basi naenda kupumzika.
Sasa ngoja hivi nivipange ili na wewe ukapate muda wa kupumzika.
Amna mama, hata usijali, mimi namalizia tu. Sawa mama.
Nisikize binti yangu. Wewe kuwa mdada wa kazi haimaanishi majukumu yote ya humu ndani uyafanye wewe mpaka unajioverwork. Eh? Haipendezi. Wewe ni mtoto wa familia, wewe ni binti yangu. Kwanza ni mtoto mwenye nidhamu, una heshima, eh? Kwa hiyo unatakiwa upate muda wa kupumzika. Usijibebeshe kazi nyingi ukachoka mama yangu, sawa?
Sawa mama, nimekuelewa.
Ehe, kwa hiyo wewe ni mtoto wa nyumbani, usiwaze. Mimi nitakusaidia tu mwanangu.
House girl mindo, house girl.
Mama, jamani, mama hapana kujishughulisha. Sasa mama, utafanyaje hizo kazi sasa hivi wakati dada wa kazi yupo?
Walda,
Nimekumbuka. Na dada mwingine lakini sijamzoea. Kwa hiyo kesho ndo nitajua ukweli kati ya Malaika au huyo mdada mwingine.
Mke wangu.
Niache.
Subiri bwana mke wangu. Mke wangu, nishakuelezea ukweli wote. Hamna asiri inayoificha.
Nahitaji kulala.
Zuu.
Ila baba umenipa moyo wa subira, lakini baba nitashindwa vumilia. Ila baba umenipa moyo wa subira, ila baba nitashindwa kuvumilia.
kuwa na dada wa kazi haimaanishi kazi zote za nyumbani azifanye yeye. Kuwa dada wa kazi haimaanishi kuwa mtumwa mwanangu. Huyu binti ukimwangalia na umri wake, kwanza ni binti mdogo, alistahili hata kuwa shuleni. Eh? Si jambo jema kumchukulia dada wa kazi kama mtumwa. Tunapaswa sisi wote kushirikiana naye kwa kazi za nyumbani. Sijapenda unaposema dada wa kazi yupo. Inamaanisha kazi zote afanye yeye kwa sababu ni msichana wa kazi. Walda,
Mama, samahani kwa jinsi nilivyoongea. Huenda uwakilishaji wangu haukuwa uwakilishaji mzuri. Mdogo wangu naomba unisamehe.
Hamna shida dada, usijali.
simaanishi kwamba umewakilisha vibaya Walda, lakini jamii inauaga na tabia ya kuwachukulia wasichana wa ndani kwa maana ya house girl kama watumwa. Si sahihi. Hii hata Mwenyezi Mungu haimpendezi. Hawa ni watu muhimu sana kwenye familia zetu. Tunapaswa tuwaheshimu na wakati mwingine tuwasaidie kazi za nyumbani, tuwapunguzie mizigo ili nao wapate muda hata wa kupumzika. Umeelewa? Tuishi nao kwa wema. Wana umuhimu mkubwa sana. Inatupasa tuishi nao kwa wema wasichana wa kazi za nyumbani. Tuwapende, tuwe nao karibu. Hivyo nachotaka kukuambia Walda, kazi za humu ndani tuendelee kuzifanya kama tulivyokuwa tukiishi. Huyu ni wa ziada tu. Kwa hiyo tusimbebeshe majukumu kupita kiasi.
Sawa mama, lakini Zatia amekuwa akilalamika tumbo linamuuma kule ndani.
Mpenzi, nenda kapumzike.
Sawa mama.
Hizi kazi utazifanya kukucha mama.
Haya, asante mama.
Haya.
House girl mindo, house girl.
Mimi nilikuwa kijana mzuri sana, lakini nimebadilika kutokana na watu walionizunguka. Na ili nibadilike, familia yangu wakanishauri nioe mwanamke. Na sio mwanamke tu, nioe mwanamke bora. Keina, we ni mwanamke bora sana kwangu. Na ndio maana hata nilivyooa unaona kabisa nimebadilika kabisa, nimeacha mambo ya ajabu. Na watu wengi sana wanaona na wananisifia kwamba nimeshabadilika. Kwa hiyo naomba unisamehe sana mambo yote yanayofanyika mke wangu.
Ni changamoto tu, ni mambo ya kibinadamu. Naomba unisamehe sana mke wangu, na kuahidi sitarudia tena. Unajua muuni akishapenda anapenda kweli, na hatamani penzi lake liingiliwe na mtu yoyote yule, kwa sababu ya upendo wa kweli. Nakupenda mke wangu.
Kibendu, wewe ni mwanaume bora sana kwenye maisha yangu na kwa upande wangu pia, na hisia zangu zote mimi zipo kwako, na mimi na wewe ndoa yetu imebarikiwa, na ndio maana tunapitia changamoto nyingi kwenye maisha ya ndoa yetu, lakini bado tunabaki kuwa pamoja. Kwa hiyo nikuombe sana mume wangu, mambo kama haya yanayotokea madogo madogo tujaribu kuyaepuka, kwa sababu hayo mambo ndio yanaenda kutupa mpasuko kwenye ndoa yetu. Na mimi naishi sana kwa maneno ya mama. Mama alipenda ndoa yetu na aliibariki kuanzia uchumba wetu mpaka ndoa yetu. Ingawa hakuishuhudia ndoa yetu, lakini naamini huko alipo baraka zake zote amezinyoosha mbele yetu. Mimi nakupenda sana mume wangu.
Nimenogewa kwa huyu mpenzi, oh, nimenogewa, nimenogewa kumwacha siwezi.
Nakupenda pia mke wangu.
Sijui nimepata au nimepatikana, maana kanifumba macho, wengine siwezi kuona. Na niwaambie tu, huyu ndo mpenzi wangu, hakuna mwingine, nitempa moyo wangu. Mwenzenu napendwa, mfano wake hakuna. Nachotaka napewa, hata nisipopambana. Japo anapajua kwangu, ila kwake sipajui. Anawajua ndugu zangu, ndugu zake siwajui, ila mwenzenu mimi nimenogewa kwa huyu mpenzi, nimenogewa kumwacha siwezi.
Hivi ni kweli nifanye unyama kwenye familia hii? Lakini mbona familia hii inaonyesha kunijali? Naishi vizuri sana, haiko tofauti kama ninavyoishi nyumbani. Wananipenda na wananihudumia. Nifanye kitendo cha ukatili kiasi hichi nikamuibe mtoto wao? Mbona moyo wangu unasita kufanya ubaya ambao nataka kufanya? Hivi ni kweli niwalipe ubaya kwa huu wema mkubwa wanaonifanyia? Ni kweli? Ila sina budi, kwa sababu ya shida nilizonazo, inabidi nifanye hivi. Alo kaka.
Aloka mtoto.
Shikamoo kaka.
Marahaba, yu hali gani?
Niko salama, sijui wewe.
Ah, niko poa. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Naomba kuanzia sasa na kuendelea usinipe taarifa zozote zile zinazohusu hiyo kazi, na ikiwezekana umpigie moja kwa moja Chiko na mpe taarifa na sio mimi.
Sasa kaka, inakuwaje? Kwani umeamua kufanya hivyo?
Nisikilize kama mtoto. Tena ikiwezekana ningeomba uachane na hiyo kazi mara moja, maana ni hatari sana kwenye maisha yako. Maana hata mimi mwenyewe binafsi nimeshaachana hizo kazi. Kwa hiyo nakusihi pia mdogo wangu, naomba achana nayo haraka iwezekanavyo.
Kaka.
Ila baba ulotumba masikini wapi twelekea? Mana kila kukicha tunatumikia walofanikiwa. Ila baba, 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 Nafanya kazi za ndani, house girl mindo, house girl, navumilia mengi house.
Somoe kipenzi changu, unajua kwenye hii dunia hakuna mwanamke yoyote ambaye anaweza kumpenda mwanaume bila sababu. Hajawahi kutokea huyo mwanamke. Lakini Somoe, usikasirike kwa sababu ya maneno ya baba. Huwezi jua, huenda kwa umri wake anajaribu kutupima haya mapenzi yetu kama yana ukweli au la. Haupaswi kuwa hivyo. Kwa nini Somoe?
Kwa hiyo Kilamba, unataka kuniambia kwamba hata Jasmine alikupenda bila sababu?
Hapana Somoe. Jasmini alinipenda ni kwa sababu, lakini pia sababu yake ilivyoisha aliamua kuondoka. Yeye alinipendea pesa, na pindi maisha yangu alipobadilika nikayumba kiuchumi, aligundua kwamba mimi sina nafasi tena kwake, aliamua kuondoka. Lakini wewe Somoe hukunipendea chochote kile. Umekuja kwangu bila sababu yoyote. Tena umekuja kipindi ambacho nina maumivu makali, kipindi ambacho sina pesa, kipindi ambacho sijui maisha yangu nitaendeshaje. Umekuja kama mkombozi. Sijawahi kumuona huyu mwanamke kwenye maisha yangu, ila we kwangu ni wa mfano kabisa. Ngoja nikwambie kitu Somoe. Wanasema bahari shwari kamwe haiwezi kutoa mwanamaji hodari. Kama wanawake wote wangekuwa kama wewe, sisi wanaume tusingepata nafasi ya kuchiti, kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye umekamilika kila kitu. Usiniache peke yangu Somoe, usikae mbali na mimi. Hakuna mwanamke yoyote yule ambaye anaweza kuyavumilia madhaifu yangu zaidi yako wewe. Najua, nakuomba.
Katika siku ambazo nimefurahi na nafsi yangu, basi leo nimefurahi mno, kwa sababu kwenye hii dunia kila mtu anajua kabisa kwamba wewe ni mke wangu mimi, na kila mtu anaelewa kwamba mimi nakupenda wewe, na Zatiti anampenda Chiko. Hakuna mtu asiyejua kwenye hii dunia ya leo. Kwa hiyo niseme tu, katika siku ambazo nimekuwa mwenye furaha, basi leo nimefurahi sana. Hata ukiupata moyo wangu unakuta kwamba kuna jina la Zatiti, jinsi gani nakupenda. Nimefarijika leo, mke wangu umerudi nyumbani. Hii ni nyumba yako, hakuna mtu yoyote wa kukuzuia wewe kuingia kwenye hii nyumba. Sio Jordani, sio Kipara Mtelezo, wote ni mbuzi, ndengelesi, mambegesi, shenzi. Wewe ndo malkia, wewe ndo final say kwenye hii nyumba. Hakuna mtu yoyote wa kupinga uwepo wako. Zatiti mke wangu, nakupenda sana.
Nakupenda pia Chiko.
Yes, hayo ndio mambo ambayo napenda kusikia kutoka kwako mke wangu, na hii inadhihirisha kwamba kweli wewe una mapenzi ya dhati na mimi Chiko, Chiko Swaiba, a boy from Masasi Mtwara. Ngoja nipige one for the road, one for the road.
Sio kweli Kilamba. Unaongea yote haya kwa ajili tu ya kumsafisha babako. Yaani unamtengenezea tu njia mzazi wako ili nione yuko sahihi. Nitavumilia haya mpaka lini?
Ni kweli Somoe unachoka, lakini jua tu kwamba mapenzi hayapimi na mizani kama unga, mchele, kama unavyoona dukani. Mapenzi yanapimwa na changamoto. Hichi ndio kipindi ambacho unapaswa kuonyesha moyo wako una uvumilivu kiasi gani kuliko kuniacha peke yangu. Mungu ameumba vyote, ila moyo ameupa nafasi kubwa, sababu unastiri madhaifu ya kila mja alipewa haki ya kupumua katika hii dunia. Inawezekana leo sina, lakini wewe ndio mtu unaopaswa kunifichia madhaifu yangu. Na kuomba Somoe, usikae mbali na mimi. Mazoea niliyokuzoea, hakuna mtu mwingine yoyote anaweza kuchukua nafasi.
Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Heri sikovu bonge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha inaniumiza kidomo machoni mwao, siri nzito lonayo, kutendwa na tendwa, kuacha na shindwa, ndo inanumiza roho, inanumiza roho, inanumiza, inanumiza moyo. Inanumiza. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, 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 hatima.